Harmonize ameweza kuonekana kukopi mambo mengi sana kutoka kwa Diamond Platnumz. Tunafahamu kwamba Harmonize ametoka kwenye lebo ya WCB na amekulia pale, so muziki wake mwingi ameufanya akiwa pale. Na kama unakumbuka kipindi ambacho Harmonize anatoka, watu wengi sana walikuwa wanamfananisha na Diamond Platnumz, na wengi walikuwa wanaona kabisa the way ambavyo anaimba amekuwa akiimba kama Diamond Platnumz, na imeenda hivyo mpaka kuna time ambayo imefika watu wakawa wamezoea sasa na wameanza kumchukulia Harmonize kama Harmonize. Lakini kama unakumbuka nyimbo ya Bado, ambayo moja kati ya nyimbo ambayo ilifanya vizuri sana, ni nyimbo ambayo ukisikiliza bila kuitizama unashindwa kuelewa hapa huyu ni Diamond, huyu ni Harmonize. So walikuwa wanafanana sana, na Harmonize amekopi hiyo mpaka kufika kwenye level ambazo watu sasa wamemfahamu. Sasa ameendelea kufanya hivyo hata baada ya kutoka kwenye label WCB. Ukifuatilia kwanza maisha yake na kitu ambacho amekuwa akifanya kikubwa zaidi ni kukopi. Hapa wadau ambao wamekuwa wakimfuatilia Harmonize wanazungumza na kusema kwamba amekuwa akikopi sana lifestyle ya Diamond Platnumz, na huu ndio ukweli ambao umekuwa ukionekana pia hata kwenye mitandao ya kijamii. Kama umefuatilia vizuri album ya Harmonize tutaizungumzia hapo mbele, lakini nataka nikusogezee hiki ambacho kimeonekana na kimekuwa kikizungumzwa sana na watu wengi, na wadau ambao wamekuwa wakimfuatilia Harmonize wameendelea kuzungumza na kusema kwamba full copy and paste ya Harmonize kwa maisha ya Diamond Platnumz imekuwa ikionekana waziwazi. Kumekuwa kuna ushindani fulani hivi kupitia Instagram, na Diamond Platnumz alianza kwa kuonyesha baadhi ya picha na vitu kama hivyo, na ameposti picha nyingi sana ambazo zinamuonyesha yeye akiwa location tofauti tofauti, akiwa kama yuko studio, akiwa kama yupo location anatoa nyimbo na vitu kama hivyo. Na baada ya picha hizi za Diamond Platnumz kuweza kusambaa kwa kasi sana kwenye mitandao ya kijamii, tumeweza kuziona pia za Harmonize. Harmonize pia naye ameweza kuonekana na mapozi tofauti tofauti, lakini yeye imemuonyesha akiwa kwenye mjengo wake. Sasa hapo ni Konde Gang, na ameposti picha nyingi sana zikimuonyesha akiwa studio, akiwa nje ya studio, maeneo tofauti tofauti na mapozi tofauti tofauti. Na hapa ndipo watu wakaanza kuonyesha kabisa kwamba huyu jamaa bado anaendelea kucopy and paste, yani maisha ya Diamond Platnumz bado yapo kwenye mwili wake, yani bado ana damu fulani hivi ya Diamond Platnumz. Sio kwa ubaya, unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo hii imekuwa kubwa sana, na kiukweli wanasema kwamba ikiwa watu mnaishi kwa muda mrefu sana, mara nyingi kuna vitu ambavyo mnakuwa mnafanana, na hii imekuwa hivyo kwa Harmonize. Kiukweli amekuwa akifanana sana maisha na Diamond Platnumz, yani akiyafananisha maisha yake na Diamond Platnumz. Haipingwi hii kwa sababu ukijaribu kufuatilia mwenendo ambao tunaweza tukasema lifestyle ya Harmonize imekuwa ni ile ambayo Diamond Platnumz amekuwa akitembea nayo. Tunafahamu kwamba Harmonize ameweza kumsign msanii wake ambaye ni Ibra, lakini alianza kwanza Diamond Platnumz alafu baadaye akafuata Harmonize. Sasa unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo kumekuwa kuna vitu vidogo vidogo ambavyo bado Harmonize ameshindwa kuacha kabisa kuvikopi kutoka kwa Diamond Platnumz. Ukifuatilia pia albamu yake ya Afro East ni moja kati ya albamu ambayo amejitahidi sana kuimba tofauti na vile ambavyo watu wengi wamekuwa wakimzoea akiimba. Tunafahamu Harmonize wakati yuko WCB alikuwa na flow fulani hivi ya uimbaji, lakini baada ya kutoka pale kwenye label WCB amekuwa akijitahidi sana kubadilika, na ukifuatilia nyimbo zake baadhi amejaribu sana kubadilika, lakini kuna baadhi ya nyimbo ameshindwa kubadilika na ameendelea na ile ile flow ambayo tunaifahamu. Kwenye flow ya kuimba huenda tusizungumzie sana, turudi kwenye maisha haya ambayo watu wengi wanazidi kuyaona Harmonize akiyaishi na Diamond Platnumz akiyaishi. Wengi wanaamini kwamba Harmonize anakopi sana maisha ya Diamond Platnumz, na ndio sababu kuna baadhi ya mashabiki wamekuwa wakimkimbilia Harmonize na kuna wengine wamekuwa wakimkimbilia Diamond Platnumz kutokana na kwamba maisha yao yanakuwa yanaendana sana, na ukifuatilia kwa ukaribu sana tofauti ya Harmonize kwa sasa maisha yake ni kwenye mahusiano. Yeye ameweza kubaki kwenye mahusiano akiwa amestick na mke wake, lakini kwa Diamond Platnumz imekuwa ngumu. So ni vitu ambavyo sio kwa ubaya, tunavizungumza kwa uzuri, na hii imeonekana wazi kabisa baada ya Diamond Platnumz kuonekana anataka kutoa nyimbo yake mpya baada ya Ramadhani hii kuweza kuisha. Na Diamond Platnumz ameanza kuonyesha hivyo kwa kuposti picha tofauti tofauti kwenye peji yake ya Instagram kuwaweka watu attention, na caption zake zimekuwa zikionyesha kabisa kwamba ujio mpya ambao unakuja, yani kuna nyimbo mpya ambayo inakuja baada ya Ramadhani, yani baada ya watu kufungulia na vitu kama hivyo, na tangazo tu ambalo limeweza kutolewa kwamba baadhi ya mikusanyiko iweze kuendelea, lakini kwa kufata zile taratibu, limewafanya wasanii wengi sana waingie studio. Sasa baada ya tamko hilo kutoka la Rais John Pombe Magufuli, tumeona sasa picha zimekuwa nyingi sana za wasanii wakionekana wako studio, na hii imekuwa ni kwa Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, na kiukweli imekuwa nzuri sana na mashabiki wamekuwa attention. Sasa baada ya Diamond Platnumz kuweza kuanza kuposti picha hizi, kuweka video clip akionekana anapiga bendi na vitu kama hivyo, kumemfanya Harmonize pia na yeye aweze kuposti baadhi ya picha zikimuonyesha yuko studio, yuko katika location ambazo zinaashiria kwamba kuna nyimbo au kuna kitu kipya ambacho anakuja kukifanya, na ndio maana watu wakaendelea kusema kwamba Harmonize amekuwa akikopi sana maisha ya Diamond Platnumz. Kuna ukweli ndani yake kutokana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Ni vitu vichache sana ambavyo Harmonize ameacha kuvikopi kutoka kwa Diamond Platnumz. Tukiongelea lebo, Harmonize ana Konde Gang, lakini alianza Diamond Platnumz akiwa na Wasafi. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo njia ambazo anapita Harmonize ni njia ambazo Diamond Platnumz huenda alishapita au anakopi kile ambacho anakiona Diamond Platnumz anakifanya, so na yeye anakifanya. Sio kwa ubaya, ni kwa uzuri tu, lakini hawa ni mastaa ambao wamekuwa wakiongelewa sana, wakifuatiliwa sana. Mashabiki wanatamani kufahamu kila siku mambo gani ambayo wanayafanya katika maisha yao, na ndio maana sisi tunakusogezea kile ambacho kimekuwa kikionekana kwa macho na kile ambacho kimekuwa kikifuatiliwa na watu wengi sana kupitia platform zao mbalimbali za Facebook, Instagram na Twitter. Mara nyingi wanatumia sana Instagram na Twitter kwa sababu Instagram ndio sehemu sahihi ambayo kuna fan base kubwa sana ya watu ambao wamekuwa wakiwafuatilia. Una maoni gani kutokana na hiki ambacho Harmonize amekuwa akihusishwa nacho, yani kuiga maisha ya Diamond Platnumz Simba, ambaye kiukweli amekuwa akitangaza kila leo kwamba kuna ujio mpya? Unaweza ukaniambia hapo kuna asilimia ngapi, kuna kitu gani ambacho unaona wewe pia ambacho Harmonize ameweza kukikopi kutoka kwa Diamond Platnumz? Kama hivi ambavyo mimi nimekusogezea havitoshi, unaweza kaandika hapo kwenye section ya comment, alafu tukaenda sawa zaidi. Kikubwa ni wewe kubaki na sisi kwa kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe na kutana notification ili kuwa mjanja wa kwanza wa kupata update zote.
Unolikiteguka huwezi kutembea, Masai rukaruka analinyenyekea, chumbani kwenye shuka linanitetea, mzungu kawehuka linanikolea, la kimakonde la Kichaga kine hadi wenye twist ndo nalimwaga. Uno la wima wima linatokea Kongo, sino lile Gwajima alimwagia kundo uno oh, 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 oh. Linawaokoa makahaba, kuna walongoa meno saba lilimtoa echiba, yani everybody say uno, asema uno, everybody say uno. Hey! Tamigando kama hautaki, ipinde kama unakanda chapati, basi lizungushe hadi kwenye bati. Hey, basi kata taratibu tibu, usijepata ajali. Uno la jibu jibu linamkodesha zari. Uno la reini alinaga mifupa. Ukienda DRC kuna pali pupa. Ah, popote wanalimwaga, yani kinaga ubaga, wajaribu kuchunguzaga, unono linalegeza chaga, linawaokoa makahaba. Kuna walongoa meno saba, ilimtoa nchi yani migando kama Sanga na kiuno.